Karibu tena katika darasa langu la sayansi ya mapishi. Naitwa Dr. Boaz Mkumbo, daktari wa magonjwa ya binadamu, lakini pia mkufunzi wako wa sayansi ya mapishi. Nashukuru sana kwa wote ambao mmekuwa mkinipa shuhuda nyingi kutokana na kusoma kitabu changu cha sayansi ya mapishi na kukitekeleza kwa moyo wa dhati kabisa. Shukrani nyingi sana ziwapate popote pale mlipo. Lakini pia nashukuru sana wote ambao mmekuwa mkiacha comments katika video zangu. Mungu azidi kuwabariki sana, na pia endeleeni kuwapasha habari ndugu na marafiki wanaoteseka kwa kukosa elimu ya sayansi ya mapishi. Katika somo letu la leo tutajaribu kuangazia swali ambalo nimekuwa nikiulizwa na wagonjwa wa kisukari. Wamekuwa wakiniuliza, daktari, nisipokula sukari nitapata wapi nguvu? Mimi nina kisukari aina ya pili, nimegundulika siku chache zilizopita. Wengine wanasema nimegundulika miaka 20 iliyopita. Nitapata wapi sukari daktari? Hili swali nataka nikujibu moja kwa moja kabisa kwa kutumia vitendo. Kwa usishangae leo hapa nina mabakuli, nina vijiko, nina kipimo cha sukari. Nataka kukuelimisha nini? Nataka nikuelimishe namna ya kudhibiti ugonjwa wa kisukari kirahisi kabisa. Namna ya kudhibiti ugonjwa wa kisukari virahisi kabisa. Zifuatazo ni njia ambazo unatakiwa uzingatie ili uweze kudhibiti ugonjwa wa kisukari. Kuanzia leo unatakiwa ufahamu ya kwamba ugonjwa wa kisukari ni uchakavu wa mwili, ni udumavu wa mwili. Kwa kitaalamu tunaita insulin resistance. Seli za mwili wako zinaanza kugoma kutumia sukari kama ilivyokuwa awali. Ulipokuwa una miaka 5, miaka 10, miaka 20, ulikuwa unatumia sukari vizuri. Lakini kadiri siku zinavyoenda, kadiri mwili unavyodumazwa na vyakula unavyokula na maisha unayoishi, inafikia hatua seli za mwili wako zinagomea kutumia sukari. Inakuwaje hii? Ni sawa kama wewe ukiingia kwenye chumba chenye perfume kali, baada ya muda fulani ile harufu ya perfume utaizoea, utaiona ni perfume ya kawaida. Hivyo hivyo hata kama wewe ukimbeba mtoto kutoka Masaki, sehemu yenye utulivu, mtoto ashazoea kulala katika sehemu za utulivu, ukampeleka sehemu kama Ubungo, stendi, mtoto aliyezoea kulala katika mazingira tulivu hawezi akapata usingizi kwa sababu kuna kelele nyingi sana pale Ubungo. Lakini kadiri siku zinavyoenda, mtoto atazoea zile kelele, atakuwa anasinzia mbali na kuwa na kelele zile. Sasa kitendo cha mtoto kusinzia kwenye kelele nyingi, maana yake mtoto amejenga mazoea, amejenga mazoea na kelele. Sijui tunaelewana. Hivyo hivyo, hebu chukua mfano. Ukinywa, madaktari huwa tunazuia mgonjwa kunywa dawa bila kupima. Unajua kawaida kama una UTI, kama una fungus, kama unatoka uchafu mbaya sehemu za siri, kawaida, au kama una jipu, kawaida unatakiwa uchukuliwe sampuli na ile sampuli ipelekwe maabara kwa ajili ya kuotesha, tunaita culture and sensitivity. Yani tunaenda kuotesha ile sampuli tuone wadudu gani wataota, na wale wadudu wanaoota tunaangalia wanauawa na dawa gani, ni gentamicin, labda ni Cipro, labda ni ceftriaxone. Kwa tunaangalia huyu mdudu aliyeota anauawa na clarithromycin, huyu mdudu aliyeota anauawa na ceftriaxone, huyu mdudu aliyeota ukimtibu kwa metronidazole anadunda, huyu mdudu aliyeota ukimtibu kwa ampiclox anauawa vizuri, lakini ukitumia ampicillin peke yake huyu mdudu huwezi ukamuua. Kwa lengo la kufanya culture and sensitivity ni kujua hasa huyu mdudu anauawa na nini, na kuwa na uhakika kwamba hii dawa ninayotumia, hii antibiotics, ni uhakika inaenda kuua mdudu fulani. Kwa nini nayaongea haya? Naongea hivi kwa sababu gani?
Matumizi mabaya ya dawa antibiotics yanaweza yakasababisha yule mdudu asiuawe na ile ile antibiotics. Maana yake ni kwamba kama unatumia mara kwa mara dawa ya Cipro, pale itakapofikia unahitaji dawa za TB ambazo ni second line, utajikuta kwamba ile dawa ya Cipro haiwezi kukusaidia. Kama unatumia ovyo ovyo dawa za malaria, itafikia hatua ile dawa ya malaria inadunda, inakuwa resistant. Kwa hiyo nini kinachosababisha insulin resistance? Nini kinachosababisha mwili ugomee sukari? Ni sukari yenyewe. Nini kinachosababisha mdudu asiuawe na dawa fulani? Ni wadudu wenyewe wanabadilika. Nini kinachosababisha dawa fulani igome kufanya kazi? Ni matumizi ya dawa mabaya. Kwa hiyo matumizi ya sukari kupindukia ndiyo yanasababisha mwili wako kuanza kugomea sukari, tunaita insulin resistance. Sasa leo nataka nikuonyeshe tafsiri ya mwili unavyogomea sukari. Tafsiri ya mwili wako unavyogomea sukari, kwa kitendo hicho tunaita insulin resistance. Watu wengi huwa wanafikiria tofauti kabisa. Kwa hiyo huo mtizamo nataka nikuhamishe, nikupeleke katika mtizamo ambao nitademonstrate leo hapa. Hii ni utafiti wangu ambao nimesoma tafiti nyingi sana zinazoelezea nini maana ya insulin resistance, ambapo ndo mzizi mkubwa wa ugonjwa wa kisukari. Sasa leo tunataka tufanye zoezi hili kwa ufupi kabisa. Hapa nina bakuli. Bakuli hili ni tupu, halina kitu kabisa. Bakuli hili ni tupu, halina kitu kabisa. Hili bakuli nalifananisha na mwili wako pale unapozaliwa unakuja duniani. Unakuwa na nafasi kubwa sana ya kutumia sukari vizuri. Lakini kadiri umri unavyoenda, uwezo wa kutumia sukari unazidi kupungua. Kwa hiyo tutaona namna gani uwezo wa hili bakuli kubeba sukari unavyopungua kadiri tunavyoweka sukari. Kwa hiyo nitakuonyesha nini maana ya insulin resistance, na kuanzia leo uweze kujifunza nini maana ya insulin resistance, na utajua kwamba tiba halisi ya ugonjwa wa kisukari ni kufanya nini. Haya, tuone. Nitajibu swali pia la wagonjwa wengi wanaokuambia kwamba ninakula ugali halafu nitajichoma sindano ya insulin itanisaidia kusukuma sukari ndani ya seli, sukari itatumika. Mwingine anakula ugali alafu anakimbilia kidonge akiwa na maana kwamba kile kidonge kinaenda kumsaidia atumie ile sukari. Leo tutaona, je, kuna ukweli kuhusu hilo? Yaweza kuwa hakuna ukweli wowote. Basi tunaanza kuangalia. Bakuli langu ni ila hapa tupu. Hila hapa tupu. Tunaanza kuweka sukari. Ni sawa kama wewe unapozaliwa. Basi umezaliwa, unaanza kuweka sukari. Sukari hiyo tunaweka. Sukari hiyo tunaweka kadri siku zinavyoenda. Umefikisha miaka 20 hapo. Miaka 25, miaka 27, miaka 32, miaka 35 unaanza kuonyesha dalili ndogo ndogo. Unaona sukari inaanza ku overflow, maana yake seli zinaanza kugomea sukari. Unaanza kuonyesha dalili ndogo ndogo za kisukari. Dalili hizo ni kama upungufu wa nguvu za kiume. Dalili hizo ndogo zinazotokea wanawake pia ni kama ugumba, kuota ndevu, kuwa na viotea shingoni, kuwa na weusi mwingi katika shingo, tunaita acanthosis nigricans, kukosa shauku ya tendo la ndoa, maumivu makali wakati wa hedhi, mvurugiko wa homoni. Hayo ni matatizo mbalimbali, kutoka maziwa katika matiti. Hayo ni mambo mbalimbali unayoyapata unapokuwa kwenye hatua za awali. Unaona sukari inaanza kumwagikia. Sasa kadri inavyozidi kumwagikia, inavyomwagikia, hii ni ishara gani? Tunatakiwa hii sukari tuisafishe. Unaona, kadri unavyozidi kuweka sukari, sukari inazidi kumwagikia, kwa sababu hapa bakuli limejaa. Kwa hiyo hivyo hivyo tunaendelea. Unaona eh? Matokeo yake sasa, tukichukua hiki kipimo tukaja kupima sukari hii inayomwagikia kwenye damu, inayo overflow, tunakuta kwamba sukari kwenye damu imepanda.
Sasa kwa nini sukari inamwagikia? Inamwagikia kwa sababu zile seli zimetosheka na sukari, zimetengeneza ngome kujilinda zisiendelee kuumia. Kwa hiyo nikwambie, in order to prevent sugar toxicity, ili kuweza kuzuia seli zisiweze kulemazwa na sukari, seli huwa zinatengeneza ngome kujilinda na ongezeko lolote la sukari unalozidi kuweka. Hiyo ngome tunaita insulin resistance, ni ngome dhidi ya homoni inayosukuma sukari iingie ndani ya sel. Sasa mwili unapogomea sukari, ambapo ndo tunaita insulin resistance, matokeo yake ni kwamba haijalishi wewe mwili wako unaendelea kuupendelea kiasi gani na sukari, ile sukari itaendelea kumwagikia kumwagikia kama hivi unavyoona bakuli limejaa sukari, inazidi kumwagikia tu, inamwagikia inamwagikia. Sasa hii sukari inayomwagikia lazima tuisafishe. Tutaisafisha kwa nini? Tutaisafisha kwa dawa. Tutaisafisha kwa dawa. Sasa endapo ukiendelea kuweka sukari wakati mwili wako tayari umeshatengeneza usugu, udumavu ambao tunaita insulin resistance, ile sukari unayoiweka mwili hauendi kutumia, kwa sababu mwili tayari seli za mwili wako wote zimeshatengeneza ngome. Nataka nikupe siri moja. Kuna mtu aliniuliza swali ya kwamba, daktari, mimi ninatumia dawa ya kushusha sukari inaitwa metformin. Je, hii dawa inaniwezesha mimi kuendelea kula ugali, kula wali, kunywa juisi? Kwa sababu unaponiambia nisile hivi vyakula, sasa mimi nitapata wapi nguvu? Swali linakuja, ni sawa, dawa ni nzuri, zinakusaidia wewe kusafisha hii sukari inayomwagikia. Ukila dawa ni nzuri, zinakusaidia kupunguza kiwango cha sukari hii inayomwagikia. Tunaelewana? Sasa inakupunguzia sukari inayomwagikia, lakini wewe unakuwa bado unakula sukari. Kwa hiyo unazidi kuipa dawa mzigo mara mbili. Kwa hiyo hapa nataka nikupe siri moja. Mgonjwa mwenye kisukari aina ya pili, hitilafu huwa haipo kwenye kongosho katika hatua za awali. Ugonjwa wa kisukari una hatua 5. Tizama video zangu mbalimbali hapa YouTube utajifunza. Sasa mgonjwa mwenye kisukari aina ya pili, homoni ya insulini huwa ipo, homoni ambayo inatakiwa kuja kusukuma sukari itumike katika mwili wa binadamu huwa ipo, tena huwa ipo nyingi. Hitilafu huwa halipo kwenye kongosho. Kongosho huwa linatema insulini ya kutosha, lakini insulini ile haiendi kufanya kazi. Haiendi kufanya kazi kwa sababu seli zimetengeneza ngome, tunaita insulin resistance, kuzuia seli zisiumie na sukari nyingi. Seli zimetengeneza ngome, tunaita insulin resistance, kuzuia seli zisiumizwe na sukari nyingi. Haijalishi wewe insulini kongosho litatema insulini kwa kiwango gani, hiyo insulini inayotemwa na kongosho haiwezi kuja kusukuma sukari itoke nje kwenye damu itumike na seli, kwa sababu seli zimetengeneza ngome na hiyo ngome haiwezi kubomolewa. Sasa tufanye nini ili tuweze kushusha sukari? Watu wengi wanakuambia kwamba ninakupa hii dawa, hii dawa inaenda kusisimua kongosho limwage insulini nyingi. Tatizo kwa mgonjwa mwenye kisukari aina ya pili, tatizo halipo kwenye kongosho. Kongosho ni zima. Shida iko wapi? Shida iko kwenye seli za mwili wako wote, zimetengeneza ngome kujilinda zisiumizwe na sukari nyingi. Kwa hiyo mgonjwa mwenye kisukari aina ya pili, hitilafu huwa haipo kwenye kongosho. Hitilafu huwa ipo kwenye seli za mwili wote, zinakuwa zimetengeneza ngome kujilinda zisiumizwe na sukari nyingi, kitaalam tunaita insulin resistance.
Je, mwili kugomea sukari ni vibaya? Hili ndo swali ambalo tunatakiwa tujue. Je, insulin resistance ni vibaya? Hapana. Insulin resistance ni njia mojawapo ya mwili unatumia kuweza kujilinda na sukari nyingi ambayo unaendelea kuimimina katika mwili wako. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kuweka vitu vinavyomimina sukari katika mwili, ndivyo ngome inavyozidi kuimarishwa, ndivyo ugonjwa wa kisukari wako unavyozidi kuwa sugu. Sio, unanielewa? Yaani natamani wewe unanielewa haya ninayoyaongea, lakini kama unielewi naomba ucomment hapo chini ili nitakujibu katika video zangu zijazo. Ninachomaanisha ni kwamba seli zinapokuwa zimetosheka na sukari, zimekuwa satisfied, zinasema wewe unaendelea kuweka sukari, seli zinatengeneza namna ya kujilinda na ile sukari. Namna ya kujilinda na ile sukari ni kwamba sukari yoyote unayoiweka katika mwili, seli zitaigomea hiyo sukari. Yaani seli zinaigomea, hazitaki tena. Kwa hiyo ndio maana hata hili bakuli limejaa, kadri linavyozidi kuweka sukari, sukari inamwagikia. Kwa ndivyo hivyo hivyo hata seli za mwili wako. Unapokuwa mgonjwa mwenye kisukari aina ya pili, seli zinatengeneza ngome kujilinda na sukari nyingi unayoendelea kuimimina mwilini. Kwa hiyo kuendelea kuweka kitu ambacho kinaimarisha ngome ni kuendelea kudhoofisha mwili wako. Kuendelea kuweka kitu ambacho kinaimarisha ngome, insulin resistance, ni kuendelea kudhoofisha au kuimarisha ugonjwa wako. Kwa hiyo kuanzia leo ukitaka kudhibiti ugonjwa wa kisukari, naomba upunguze kile ambacho kinafanya seli ziendelee kuimarisha ngome. Kwa hiyo kadri unavyozidi kuweka sukari, kadri unavyozidi kula ugali, kadri unavyokula wali, kadri unavyokula ndizi, kadri unavyokula ubwabwa, kadri unavyokula matunda, ndivyo ngome inavyozidi kuimarika. Kwa hiyo unakuta mtu anakuambia, dokta, nina miaka 15 nina ugonjwa wa kisukari. Kwa sababu bado unakula vyakula vinavyoimarisha ngome. Kwa hiyo tiba ya awali kabisa ili uweze kudhibiti ugonjwa wako wa kisukari ni kuacha kuweka sukari. Sasa tunafanya nini? Mfano tuangalie dawa ya metformin inapunguzaje sukari katika damu ya binadamu. Nitakueleza tu kwa wepesi, sitaenda zaidi kitaalamu kwa sababu unaweza usinielewe. Lakini inashusha sukari kwa namna hii. Kwanza kabisa, dawa ya metformin huwa ina point of destination, yani ina sehemu ambapo ina target area, ina sehemu ambapo inakusudia kwenda kupunguza sukari. Kabla sijasema faida za metformin katika mwili, jinsi gani inapunguza sukari, lazima ujue ya kwamba kuna vyanzo vikuu viwili vya sukari katika mwili wa binadamu. Chanzo cha kwanza cha sukari katika mwili wa binadamu huwa ni ini. Ini la binadamu huwa lina uwezo wa kutengeneza sukari mpaka gramu 200 kwa siku. Yaani gramu 200 kwa siku zinatengenezwa na nini? Zinatengenezwa na ini. Kwa masaa 24, hata usipokula ugali, ini linaweza kutengeneza sukari gramu 200. Linatengenezaje? Kwa kubadilisha protini kuwa glucose, kwa kubadilisha glycerol kuwa glucose, kwa kubadilisha ile glycogen iliyokuwa imehifadhiwa katika ini kuwa glucose. Kwa pamoja hizo njia, gluconeogenesis, glycogenolysis, kwa upamoja ndo zinatengeneza gramu 200 za sukari kwa siku. Kwa hiyo ini huwa linatema sukari. Ndio maana unaweza ukasafiri kutoka Dar es Salaam unaenda Mwanza, hata usipokula chakula chochote, mwili utatumia reserve, utatumia chanzo kingine cha sukari ambapo ni ini. Ndio maana mlevi wa gongo akiondoka nyumbani hajala, akienda kunywa pombe kupindukia, pombe huwa linaenda kulaza ini lisitengeneze sukari, anaanguka na sukari inakuwa sifuri. Anakuja hospitalini akiwa sukari iko sifuri, haisomi kwenye mashine ya glucometer kwa sababu ameenda hajala, Halafu ameenda kunywa pombe kupindukia, pombe inaenda kulizima ini lisitengeneze sukari. Lakini ni mara chache sana mtu sukari kushuka akiwa hajanywa pombe na akiwa hatumii dawa zozote za insulini. Ni maradhi machache sana ambayo hayatokei mara kwa mara kwa binadamu. Kwa hiyo chanzo kikuu cha sukari katika mwili wa binadamu ni ini lako. Chanzo kingine cha sukari ni chakula unachokula. Unapoweka sukari kama hii katika chai yako, ukiweka sukari kama hii katika chai yako ni chanzo cha sukari katika mwili. Ukinywa juisi, ukinywa soda, ukinywa juisi ya kutengeneza nyumbani ni chanzo cha sukari. Ukila ugali, ukila wali, ukila ndizi, ukila viazi, yani hivyo ni vyanzo vya sukari katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo tumeshajua kuna vyanzo hivi viwili vya sukari ambao ni ini lako, halafu pia ni chakula. Sasa je, dawa inafanyaje kazi? Dawa ya metformin inafanyaje kazi? Dawa ya metformin ina sehemu ambazo inakusudia. Sehemu ya kwanza huwa inaenda kulizuia ini lisitengeneze sukari. Kumbe kama hii ndo seli yako, hili bakuli limejaa sukari, hii ndo seli. Kujaa kwa sukari maana yake imetosheka, seli imetosheka, haiwezi tena kupokea sukari. Kwa hiyo sukari yoyote inayokuja ukiweka hapa, sukari ile itafanya nini? Itamwagikia. Unaona kadi inavyoweka inamwagikia. Sasa ili ile dawa ikunusuru sukari isiendelee kuongezeka ile inayomwagikia, inaenda kulizima ini, inaenda kuzuia ini lisitengeneze sukari. Kwa hiyo dawa ya metformin makusudio yake makubwa huwa ni kwenye ini, inaenda kulizuia ini bana, sukari kwenye damu imezidi. Hebu tulia kwanza, usitengeneze sukari ya nini? Huyu mtu amelemewa na sukari. Ndio dawa inaenda kufanya kazi hiyo. Halafu kazi nyingine, namna nyingine dawa ya metformin inavyoshusha sukari, inaenda kuvuruga umeng'enyaji wa chakula cha wanga ulichokula. Ndio maana kitaalam tunashauriwa dozi ya metformin inatakiwa isizidi. Yaani daktari amekuzidisha sana, amezidisha sana, akupe miligramu 1500 kwa siku. Akienda mpaka miligramu 2000 per day, unaanza kusikia kiungulia, gesi. Kwa sababu gani? Ile dawa huwa inavuruga umeng'enyaji wa chakula ili mwili usipate umeng'enyaji wa chakula cha wanga. Ukivurugwa, nini kinatokea? Kitakachotokea ni kwamba kutakuwa na makapi mengi, sukari chache. Kwa hiyo kumbe unapokula ugali, ile dawa ya metformin inaenda kuvuruga ugali usimeng'enywe vizuri. Matokeo yake ni gesi, kiungulia. Lakini wewe ulivyo wa ajabu, ini linazuiliwa kutengeneza sukari, dawa inaenda kukivuruga kile chakula ulichokula kisimeng'enywe, dawa inafanya harakati zote kuweza kupunguza hii sukari ambayo iko nje inayogomewa na seli isitumike. Wewe bado unakula sukari. Dokta, hata kidogo tu, kipande cha kipande, dokta, juice kidogo tu, juice dokta, kidogo tu. Sasa hiyo juice unayoweka wapi? Si unaona inamwagikia, inamwagikia. Sasa hiyo juice unaosema unaweka inaenda wapi? Haya, tuweke basi kidogo. Si unaona inamwagikia, inaenda wapi? Inaenda kwenye damu. Ikifika kwenye damu inatakiwa ifanye nini? Tunatakiwa tuisafishe. Tuisafishe na nini? Dawa dozi kubwa. Ndio maana unajikuta kwamba kila siku afya yako inadhorota, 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 kwa sababu unazidi kuweka kitu ambacho mwili wako wote umekigomea. Nimekwambia hitilafu kwa mgonjwa wa kisukari aina ya pili haiko kwenye kongosho. Kongosho zima linatengeneza insulini ya kutosha. Shida ni kwamba seli zimetosheka na sukari, zimetengeneza ngome kujilinda na ongezeko lolote la sukari. Kwa hiyo sukari yoyote unayoiweka haitumiki.
Kwa hiyo kuendelea kuweka sukari kwenye damu wakati mwili wako hauwezi kutumia sukari, utakuwa ni mpumbavu wa hali ya juu. Kwa hiyo nakushauri kuanzia leo, ukitaka kudhibiti ugonjwa wako wa kisukari vizuri sana kwa wepesi, kama unamsukuma mlevi kwenye mteremko, acha kuweka kitu ambacho mwili umegomea. Sasa nakupa habari njema. Mwili wa binadamu uko kama gari yenye system mbili, yenye system ya gesi na yenye system ya petroli. Imagine, kuna teknolojia sasa hivi ukienda University of Dar es Salaam wanakuwekea mtungi wa gesi, gari yako inakuwa inaendesheka kwa kutumia fuel ya gesi. Kwa hiyo gari yako inakuwa na system mbili, inakuwa na system ya gesi, inakuwa na system ya nini? Ya petroli. Hebu imagine. Kwa hiyo ina maana gesi ikiisha, bonyeza petroli, batani tu, unabonyeza batani, inabadilika inaingia petroli. Ukiona petroli inakaribia kuisha na una mitungi ya gesi nyuma, unabonyeza gesi, unaanza kutumia gesi. Na mwili wa binadamu nakwambia unafanya hivyo. Sasa nataka nikupe kitu. Mwili wa binadamu una vyanzo vikuu viwili vya nishati mwilini. Kuna mafuta, ni chanzo cha nishati kikuu katika mwili wa binadamu. Chanzo cha nishati kikuu katika mwili wa binadamu huwa ni mafuta. Hata ukimaliza kula ugali au wali, wali huwa haukai zaidi ya masaa mawili umeshaisha kwenye damu, mwili unaanza kuunguza mafuta. Kwa hiyo chanzo kikuu cha nishati katika mwili wa binadamu huwa ni mafuta. Kwa hiyo ukila ugali leo hapa, alafu unasafiri unaenda Dodoma, baada ya masaa matatu tu ugali utakuwa umeshaisha, mwili unaanza kutumia mafuta. Kwa hiyo fat is the major energy source katika mwili wako, ni chanzo kikuu cha nishati katika mwili wako. Na katika mwili ukiunguza gramu moja ya mafuta unapata calories 9, ambapo ukiunguza gramu moja ya wanga unapata calories 4. Kwa hiyo mwili unapokuwa unaunguza mafuta unakuwa na nguvu zaidi ya maradufu. Ndio maana nakwambia hivi, wanafunzi wangu wengi wa sayansi ya mapishi wanapoingia katika mfungo wa kiroho huwa wanafunga bila kulalamika njaa kali, wengine wanaita swaumu kali. Kwa hiyo utafunga kwa raha bila tumbo kulalamika. Kwa sababu gani? Halafu unakuwa na nguvu ajabu kwenye mfungo. Ni kwa sababu gani? Mwili unakuwa unatumia chanzo cha nishati kikuu ambacho kinaitwa mafuta. Chanzo cha nishati ya mwili cha pili kinaitwa glucose au sukari. Kinaitwa glucose au sukari. Mwili ukiunguza gramu moja ya wanga unapata calories 4. Kwa hiyo mimi nikiunguza mafuta napata nguvu mara mbili ya yule aliyekula ugali. Kwa hiyo sasa kwa hiyo nataka nikwambie kwamba kama mwili wako umegomea sukari, naomba tubonyeze batani. Hebu bonyeza batani, bonyeza batani. Kuanzia leo tunabonyeza batani tu, mwili wetu tunaubadilishia mfumo, tunaanza kuupa vyakula ambavyo havipandishi sukari kwa sana. Sisi tunaelewana. Mwingine anakuambia daktari, kwenye mimi natumia asali. Asali ni sukari. Uwezo wa asali kupandisha sukari katika damu ukilinganisha na uwezo wa sukari kupandisha sukari, asali ukichukua gramu 100 ya asali inapandisha sukari kwa asilimia 58. Wakati gramu 100 ya sukari kavu hii inapandisha sukari kwa asilimia 60. Sasa wewe, nani anayekuambia kwamba hayo madini yaliyopo kwenye asali, vitamins zilizopo kwenye asali unaweza ukapata katika vyakula vingine ambavyo vina uwezo mdogo wa kupandisha sukari? Sasa mimi nakupa ushauri mmoja. Ukitaka kuanzia leo udhibiti ugonjwa wako wa kisukari, acha kula vyakula ambavyo mwili umegomea. Utavijuaje?
Utavijua kulingana na uwezo wake mkubwa wa kukumiminia kitu ambacho mwili umegomea. Mfano, mwili umegomea sukari. Kwa hiyo kadri unavyomimina sukari inazidi kuoverflow, na kadri unavyozidi kuweka kitu ambacho mwili umegomea ndivyo sukari inavyozidi kusoma kubwa katika mashine yako, na ndivyo utakavyohitaji dozi kubwa ya kuisafisha hii sukari inayomwagikia. Kwa hiyo ukitaka kupunguza, hata ukitaka daktari awe anacheka, awe anafurahishwa na majibu yako ya sukari, acha kuweka kitu ambacho mwili umekigomea, kwa sababu tutapunguza hiki kinachomwagikia kwenye damu, tutapunguza dozi na majibu yako ya sukari yatasoma vizuri. Utaibusu mashine yako na kuhakikishia utaibusu ndani ya miezi michache tu baada ya kubonyeza button ya kutumia aina nyingine ya nishati ya mwili kuanzia sasa. Kwa hiyo sasa, acha vitu vilivyogomewa na mwili. Mfano, vimiminika vyote vyenye sukari weka kando. Acha kutumia kitu chochote ambacho kinakumiminia sukari mwilini mwako. Kitu kingine ambacho nataka nikwambie, acha kutumia sukari kama hii niliyoiweka hapa. Acha kutumia pia asali, ina uwezo mkubwa wa kumimina sukari kama hii sukari kavu. Zinatofautiana kwa asilimia ndogo sana kiasi kwamba mgonjwa mwenye kisukari hauwezi ukapata nafuu yoyote. Kitu kingine ambacho nakushauri, acha kutumia matunda yenye sukari nyingi, hata kipande. Mwingine anakuambia dokta, kipande tu. Sasa hicho kipande unachokiweka kinaenda wapi? Unaona sukari imejaa, hakiendi kutumika. Hicho kipande kinaenda wapi? Ni kama mtu kikombe kimejaa kahawa, mtu anasema kwamba naweka tu kijiko kimoja tu cha kahawa nione, itamwagikia. Ndio maana hata hapa unaona niseme tu jamani dokta, hii yani ka kijiko tu kakufanya tu sukari yangu nani chai yangu iwe tamu, haitumiki, inamwagikia, ina overflow. Na ile inayo overflow lazima tutafute dawa ya kuisafisha ile inayomwagikia kwenye damu. Tusipoisafisha itaozesha macho unapofuka, itaozesha figo, itaozesha mishipa ya damu inayopeleka damu upate nguvu za kiume, itaozesha vidole, utakatwa, utakuwa mlemavu, itaozesha kila kiungo katika mwili wako. Hii sukari inayomwagikia unaiweka kwa makusudio gani? Mwili hauwezi kutumia, na hakuna dawa yoyote kitaalamu ambayo imegundulika ambayo inaweza kuisukuma hii sukari iingie humu ikatumike. Si sukari imejaa. Mimi sina mbinu yoyote ya kuifanya hii sukari hili bakuli liendelee kupokea sukari, na hakuna dawa yoyote ya kitaalamu iliyogundulika ambayo inatibu insulin resistance. Ili uweze kutibu insulin resistance, cha kwanza ni kuhakikisha unaacha kutumia kile ambacho mwili umekigomea. Ukiacha kuweka kitu ambacho mwili umekigomea, mwili unaanza kufanya ukarabati pole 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 pole, hatimaye mwili unarudi kama ulivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo ndio maana tunaita tuna reverse ugonjwa wa kisukari, tuna udhibiti ugonjwa wa kisukari, unarudi unakuwa mpya. Kitu kingine, acha kula vyakula ambavyo vikiingia mwilini vinabadilishwa kuwa glukosi, vinabadilishwa mwilini vinakuwa sukari. Sukari zipo aina nyingi, lakini sukari inayopatikana kwenye nafaka ni glucose. Mwingine anakuambia mimi nakula dona. Dona ni kama hii nyumba. Nikwambia unanidai tofali, chukua hii nyumba ubomoe upate tofali zako. Utabomoa na utapata tofali. Mwingine anakuambia dona inamimina sukari polepole. Sawa, inamimina sukari polepole. Hiyo polepole sukari inayomiminwa inaenda wapi? This bowl is full of sugar. Kwa hiyo mimi naanza kuweka sukari polepole. Hiyo sukari inayoiweka inaenda wapi? Si ina overflow tu kwenye damu. Unaona sukari inayoweka kwenye bakuli hii inamwagikia tu kwenye damu, inamwagikia. Kwa hiyo utajikuta mwisho wa siku unaendelea kutumia dawa kuisafisha hiyo sukari unayoiweka. Kwa hiyo haijalishi kile chakula unachokula Daktari anakuambia kinamimina sukari kidogo kidogo, lakini mwisho wa siku sukari ile inayomiminwa inaenda wapi? Inaenda kwenye damu. Ndio maana huwa nawaambia vyakula vya wanga ambavyo havijakobolewa vinaweza vikawa vina athari kubwa katika mwili wa mgonjwa mwenye kisukari kwa sababu zifuatazo. Kwa sababu yenyewe inafanya sukari ipande muda mrefu, yaani isome 10 10 10 kuanzia asubuhi mpaka jioni, kwa sababu inatema sukari polepole. Huwa anasema complex carbohydrate, they are slow sugar releasing agents. Yaani zenye ni aina ya vyakula ambavyo vinatema sukari polepole. Sasa sukari inayotemwa polepole inaenda wapi wakati mwili wako hauna uwezo wa kutumia sukari? Kwa hiyo ndio maana katika sayansi ya mapishi ukichukua uwezo wa dona kupandisha sukari na ukichukua uwezo wa sembe kupandisha sukari, utavikuta utofauti wake ni hivi, ni kidogo mno. Daktari, mimi nataka nile tonge moja tu ya dona, alafu nitakula na mboga za majani. Haya basi, mimi nasema hili bakuli si limejaa sukari, mimi naweka kijiko kimoja tu. Unaona? Kijiko, sukari yote inafanya nini? Inamwagikia. Kwa hiyo hata wewe unayokula ngumi moja, kiakili unajifurahisha, lakini kusema ukweli ni kwamba mwili hauendi kutumia hiyo ngumi moja. Mwili hauendi kutumia hiyo ngumi moja. Hiyo ngumi moja inaenda kupandisha sukari tu, na ndiyo inayokufanya wewe usugu wa mwili kugomea sukari uendelee kuwa imara zaidi na afya yako iendelee kudhorota. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vyakula ambavyo unatakiwa uviache. Kwa hiyo huwa tunavipima vyakula vya wanga kwa kuangalia uwezo wa kupandisha sukari. Kwa hiyo ukianza kuangalia ngano, hivi vyakula vya nafaka, mahindi, mtama, ukija kwenye viazi, utakuta ndizi vina uwezo mkubwa sana wa kupandisha sukari. Mwingine anakuambia tumia ndizi ngumu. Ngumu, zile ngumu hazipandishi sukari, ni yale yale tu. Umeelewa? Unacheza ndani ya 18 bado tu mwili wako hauna uwezo. Kwa hiyo nakwambia tu kwamba kuna vyakula rafiki kwa mgonjwa mwenye kisukari ambavyo unaweza ukavitumia na vinakuwa na wanga kidogo sana. Mfano mboga za majani aina zote, matunda kama vile matango, zabibu, labda maparachichi. Ukija tena kama ni kwenye mboga za majani hizi tunaweza tukazitaja kama spinach, sukuma wiki, broccoli, cauliflower, majani ya maboga, kisamvu. Ukitoka hapo pia kuna karanga ambazo zina mafuta mengi ya omega 3. Karanga kama vile karanga na mbegu kama vile chia seeds, mbegu za maboga, karanga kama korosho, karanga kama almonds, kweme yani macadamia, walnuts, Brazilian nuts. Vyote hivyo vinakuwa na wanga, lakini kiwango cha wanga ni kidogo, hakina athari kubwa katika mwili ukilinganisha na vyakula vya nafaka au ngano na vimiminika vya sukari. Nadhani somo la leo umenielewa, na kuanzia leo nina imani kabisa utaacha tabia ya kuweka sukari wakati bakuli lako limejaa sukari. Nadhani kuanzia leo hii utaacha kuweka sukari mwilini mwako wakati mwili wako umepoteza uwezo wa kutumia sukari. Ukiendelea kuweka sukari wakati mwili wako umepoteza sukari, ndivyo usugu unavyozidi kujengeka katika seli za mwili wako, na ugonjwa ndivyo unavyozidi kuwa mbaya zaidi, na ndivyo ambavyo unazidi kubadilishwa kutoka kwenye dozi moja kwenda dozi nyingine, na ndivyo ambavyo unazidi kuathiriwa na ile sukari inayomwagikia katika damu, kwa sababu unaweka kitu ambacho mwili hauwezi kukitumia. Kwa hiyo tutaathiri macho, utaathiri, utapata ulemavu wa miguu, utapata ganzi, nguvu za kiume zitaenda, moyo utapanuka, figo zitaumia. Hivyo ni kwa sababu unazidi kuweka kitu ambacho mwili wako umegomea.
Nina imani sasa umejifunza na Mungu akubariki sana. Kama umefurahia somo langu, endelea kuwashirikisha ndugu jamaa na marafiki kuweza kujumuika nasi katika darasa letu la sayansi ya mapishi. Nina kitabu changu kinaitwa Sayansi ya Mapishi, hiki hapa. Unaweza ukakisoma, nimeeleza kwa kina kwa nini watu wengi wanashuhudia sana. Ukitaka kuona watu wengi wanashuhudia sana kuhusu kitabu hiki, nenda katika chaneli yangu ya Instagram, tafuta jina Dr. Boaz Mkumbo MD. Pia nenda Facebook, tafuta jina Dr. Boaz Mkumbo MD. Utaona shuhuda nyingi nyingi. Kuna watu wanasema, daktari, sikujua kama mimi nilikuwa nateseka kwa sababu ya kukosa maarifa ya kuweka kitu mwilini ambapo mwili wangu umegomea. Mimi wanaambia, unaenda ugenini, mtu anakushawishi kula tu hata ngumi mbili, na wewe utawekaje kitu ambacho mwili umekigomea? Kinaenda kufanyaje? Kinaenda kufanya, yani sinki limejaa maji machafu, wewe unakuja kumwaga tena maji machafu, yanaenda wapi? Unakuwa na akili. Kwa hiyo cha kwanza ni kuacha kutumia kitu ambacho mwili umegomea, hata kama nani anakushawishi kufanya hivyo. Kitu kingine ambacho watu wengi wanashuhudia kubeba ujauzito. Ile sukari inayoanza kumwagikia katika hatua za awali huwa inaleta upungufu wa nguvu za kiume, huwa inaleta ugumba kwa wanawake, inaleta kukosa shauku ya tendo la ndoa, inaleta uvimbe aina mbalimbali kwenye kizazi, hata uso wako unabadilika, chunusi zinakuwa nyingi ndogo ndogo ambazo unatumia kila aina ya vipodozi haishi, weusi shingoni, kwenye kwapa, wapi. Ni kwa sababu ya nini? Mwili unajidhihirisha kwamba umeanza kugomea sukari. Kwa hiyo mwili huo unaanza pole pole, wewe unapuuza, unaanza pole pole, wewe unapuuza, matokeo yake ndo unafika unakuwa mgonjwa mwenye kisukari rasmi. Sitapenda ni kuone siku moja unakuja kwangu ukiniambia nimeambiwa sukari yangu iko juu. Nataka ubadilike kuanzia leo. Basi unaweza ukapata kitabu hiki cha Sayansi ya Mapishi katika ofisi yetu, na pia tuna mawakala wetu zaidi ya mikoa 15 hapa Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukachukua namba zinazopita hapo chini. Pia unaweza ukatizama video zetu. Nina video nyingi sana hapa katika channel yangu ya YouTube. Jumuika nasi katika Instagram natumia jina hili hili, na Facebook natumia jina hili hili, ili uweze kuwa unajifunza zaidi. Karibu sana, naitwa Dr. Boaz Mkumbo.